Mwingine all the way from Dar es Salaam, ninamfahamu kama mume wa mke mwanamke na baba wa watoto, lakini naye amekuwa na passion na mambo ya kiume. Wanayo taasisi pia walianzisha kule Dar es Salaam, wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, naye si mwingine, naomba niwaletee kwenu Pastor Timoth Kyara all the way from Dar es Salaam. Naomba tumpe makofi yake mengi.
Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi, hatuifahamu hiyo. Assalamu alaikum. Yes, kama nilivyotambulishwa ninaitwa Timoth Kyara, ni mume wa mke mmoja kwa sasa. Tuna watoto wawili wa kuzaa, kwa maana wale ambao wamepita kiunoni mwangu, sijafanya DNA, lakini kwa kuangalia walivyolivyo ninahisi kabisa hawa ni wa kwangu. Alafu kuna watatu ambao ni wa familia ambao tumekuja tumejikuta tunawalea pale nyumbani, mmoja kutoka kwa familia yangu, wawili kutoka kwa mke wangu, kwa jumla ni watano, lakini watoto wengine wengi tu ambao tumekuwa tukiwalea katika huduma ambayo tunafanya ya Hekima Talk pale Dar es Salaam, kwa kuwafundisha stadi za maisha ama life skills. Mimi kwa profession, kwa kusoma nimesoma uhandisi, nilimaliza form 4 nikajikuta ninapelekwa kusoma PCM. Haikuwa chaguo langu, lakini sijui ilikuwaje, yani nikajikuta tu nimechaguliwa. Enzi zile Wizara ya Elimu inakupangia wewe unakwenda, kwamba umefaulu sana PCM basi unakwenda unasoma PCM. Kwa hiyo nikaenda nikasoma PCM. Nilipomaliza PCM nikafanya vizuri sana, nikapata division 1, wakasema unakwenda chuo kikuu. Nikaangalia chuo kikuu wanasomaje, nikaambiwa kule chuo kikuu waliofaulu sana PCM wanasoma engineering. Basi na mimi nikaenda nikasoma engineering. Kwa hiyo nikajikuta nimesoma engineering. Nikauliza huku engineering, faculty of engineering, watu wanasoma nini? Tukakuta kuna mwaka ule wa kwanza tukasoma civil, tukaenda electrical, tukaenda mechanical, tukaenda chemical and processing, tukaenda na sikumbuki hata nyingine ni nini, lakini nikaona wengi wengi tunakwenda civil, na mimi nikaenda civil. Sikuambiwa na bwana, sikushauriwa na mzazi, hakuna mtu alinikalisha kikao, hakuna kitu, ni ile tu kwamba watu tunakwenda kwenda. Nikajikuta nimeenda nikasoma civil. Ndani ya civil kuna maeneo mengi, kuna bridge engineering, kuna foundation engineering, kuna mambo ya structure, kuna mambo ya mengine mengi tu ndani ya civil, highway, lakini nikajikuta nimeingia upande wa building and structures. Kwa hiyo ndio niliosoma degree ya kwanza, na nilipomaliza mwaka 1998, wengi wenu mnadhani mlikuwa hamjazaliwa, ndipo nikaanza kujiuliza, hivi sasa umemaliza hii degree unafanyia nini? Karudi nyumbani, tukaa nyumbani, baba yuko pale, babangu alikuwa ni askofu. Kwa nikakaa nyumbani, mama akasema huwezi kukaa nyumbani hapa unakula kula tu ugali wa bure, itabidi ufanye kazi. Nikamwambia mama, kazi gani? Akasema mamangu alikuwa na shule ya vidudu, nursery school. Kwa hiyo nikawa mwalimu pale, nafundisha nursery school, nafundisha chekechea asubuhi, nakaa na watoto kama 40 hivi. Watoto ni wasumbufu. Wasumbufu wana, yani kama una wito usifanye hiyo kitu. Unaweza ukapiga ukaua katoto ka mtu. Mtoto visumbufu sana yani. Na ni usumbufu kwa sababu haikuwa wito wangu. Mungu si Athumani, akanisaidia kukuwa na rafiki yangu mmoja yuko Botswana, akaniambia Timothy, huku Botswana kuna kazi, njoo. Akasema okay. Alhamdulillah, Mungu akawa na mimi, nikaenda zangu Botswana. Kufika kule nikapata kazi kama mhandisi, nikaanza kufanya kazi. Baada ya miaka miwili nikapata viela hela, nikarudi nikaoa, nikabeba mke wangu nikaenda naye Botswana. Kukaa kule Botswana, baada ya muda mfupi Mungu akafungua mlango, tukapata nafasi tukakwenda kufanya kazi nchi ya Uingereza. Na kueleza hii makusudi, nitakuja kuambia ni kwa nini ninaeleza hivi, kwa sababu Mungu si Athumani, si ndio? Juzi tulisema katika kongamano la wanaume Dar es Salaam, hili neno liko kwenye Biblia.
Wengi hawafahamu, lakini liko kwenye Biblia. Biblia inasema katika Hesabu 23:19, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Sasa mwanadamu, ondoa ile mwanadamu, weka Athumani. Mungu si Athumani hata aseme uongo. Hello. Kwa hiyo Mungu si Athumani. Mtoto Ilala Mchikichini akaenda akafanya interview Uingereza, akapata kazi. Kafanya kazi Uingereza miaka 10. Kwa nini nasema hii kwa Mungu si Athumani? Kwa sababu kile alichoniwezesha mimi kufanya Mungu, na wewe inawezekana. Hello. Kwa sababu Mungu sio nani? Mungu si Athumani. Na hii ilianza ni ndoto miaka mingi sana nyuma, wakati ninakuwa nilikuwa naona watoto wa kizungu wanakuja kwenye mission pale, wamevaa vizuri, wanapendeza na baba zao wako vizuri, na mimi nikatamani siku moja na mimi niende huko walikotoka kwenye chimbo la watu wanaovaa vizuri na kupendeza na kwenye pesa na mali. Nikajua kwamba nikienda Ulaya mambo yote yatakuwa si kweli. Sio kweli. Nikagundua kumbe hata Ulaya kuna maskini. Hata Ulaya kuna Manzese. Sasa sijui Manzese ya Mwanza ni wapi? Makoroboi. Wapi? Naona bishana. Igogo. Kumbe hata Ulaya kuna Igogo bwana. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, kazi yangu ya kwanza nilikwenda kufanya project ya London, South London, kuna mahali panaitwa Woodbury Down. Woodbury Down Regeneration ilikuwa ni maeneo ambayo yanakaa watu maskini, serikali inakuja inawasaidia kwa kubomoa zile nyumba zilizochakaa, wanajenga nyumba mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya project zangu za kwanza nafanya kule. Bwana, wale jamaa wana behave kama watu wa Igongo na Manzese. Ukisahau hata nyundo tu nje imeenda. Imekwenda, wanabeba, wanaenda, wanachukua, wanavunja, wanafanya. Yani nikasema kumbe umaskini sio rangi, sio rangi ya ngozi, uko hapa kichwani. Maskini uko hapa kichwani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya miaka 10 hali ikawa kule sio hali, sio hali, nikaanza kuangalia, nikaona hivi ninaendelea kukaa hapa. Unajua Uingereza unafanya kazi unapata hela, lakini hela yote inatoka. Yaani unaweza kupata pound 4,000 alafu unatumia pound 4,000. Mwisho wa siku ndugu zako wasema tuna ndugu yetu yuko Uingereza, lakini hamna chochote. Utaishi maisha mazuri, watoto watasoma vizuri, utaendesha gari vizuri, utafanya, lakini kwa maana ya kuwa na hela mfukoni una. Basi tukarudi Tanzania na ninamshukuru Mungu nilivyorudi Tanzania mwaka 2014, mwishoni mwaka 14, nilishangaa nilipopata kazi, nikawa nafanya kazi Mtwara kwenye oil and gas. Nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko nilikuwa nalipwa Uingereza. Hii nikastuka. Nikasema inakuwaje? Na pia uwezo wa sijui nitaje, hela kubaki ni mkubwa. Yaani nijikuta natumia 60% mpaka 70% ya hela niliyokuwa napata. Kadua, kumbe. Naanza kuambia wenzangu, jamani turudi, wasema wewe usitudanganye. Kwa sababu ni rahisi sana kupanda ndege kwenda kule kuliko kupanda ndege kurudi huku. Wanaume tumezaliwa kama wanaume kwa sababu maalum, kwamba haikuwa ni bahati mbaya kama walivyosema shehe wetu hapa na kama walivyosema waliotangulia kuongea. Tumezaliwa kama wanaume, kuna kusudi maalum ambalo limewekwa ndani yetu na kuna nafasi ambayo ni lazima tuisimamie kama wanaume. Lakini ili usimamie hiyo nafasi kama mwanaume, uweze kutenda majukumu yako kama mwanaume, unahitaji fedha. Hello? Utahitaji nini? Fedha. Lakini wakati unaitafuta hiyo fedha, utabidi uangalie ni namna gani unatafuta hiyo fedha bila kupoteza afya yako. Tunaposoma habari za Yuda, nafikiri Wakristo tunamfahamu Yuda. Yuda alitafuta fedha kwa nguvu akapata vipande 30 vya silver. Si ndio? Alikuwa dalali, alikuwa ni dalali tu. Akafanya udalali, akaungaunga mambo na nini, akapata pesa.
Yesu akafanya nini? Akachukuliwa. Baadaye sasa sijui alikuwa hajui kwamba wa jamaa wanamkamata Yesu kwa ajili ya nini. Biblia inazungumza, nasema baada ya kugundua kwamba wa jamaa wamemkamata Yesu ili wamuue, ile fedha ikageuka kama kitanzi. Akarudi kwa wale waliompa fedha, akamwambia jamani, mimi sikujua kumbe nia yenu ilikuwa mbaya, fedha yenu hii hapa. Akasema kaa nayo, hatuitaki. Akaondoka akaenda akajiua. Tatizo halikuwa fedha, tatizo lilikuwa ni yule mtu amekuwa katika process ya kutafuta fedha. Mwanaume, kuwa makini sana the person you become in the process of pursuing wealth. Angalia ni namna gani unakuwa. Mimi kuna dili na zikataa kwa sababu ninajua zitaniondoa kwenye yule mtu ambaye ninatamani niwe ili nipate ile dili. Kuna mambo ninakataa kuyafanya sio kwa sababu ni kwamba hayana pesa nzuri, lakini naangalia kwamba mwisho wa siku nitakapopata ile fedha mimi mwenyewe nitakuwa ninaridhika na nafsi yangu na ule utu ambao niko nao. Nitakuwa nina raha na nimekuwa nani katika process ya kupata ile fedha, ama nitakuja kujutia, nitakuwa na majuto ndani yangu kwamba nimepata hii fedha lakini sina raha nayo. Nianze kuwatafuta wale watu kuwarudishia ile fedha. Hello? Tunatafuta fedha lakini tuangalie tunaitafuta kwa namna gani. Ni bora uwe na fedha kidogo. Mithali si ndio inasema hivyo? Ni bora uwe na fedha kidogo yenye amani kuliko fedha nyingi yenye majuto. Kwa ni lazima. Sasa katika kutafuta fedha, fedha inapatikanaje? Nimesoma from darasa la kwanza mpaka la saba, sijawahi kukutana na somo linasema namna ya kupata fedha. Sijui wenzangu kama mlisoma hiyo primary. Nikaenda form 1 mpaka form 4 nimesoma Mtwara Technical Secondary School. Sikuwa na hilo somo. Nikatoka nikaenda high school Sagara form 4, form 5 mpaka form 6, hakukuwa na hilo somo. Nikatoka nikaenda chuo kikuu miaka 4 Faculty of Engineering, hakukuwa na hilo somo. Nikiwa Uingereza nimesoma masters miaka 2, halipo hilo somo. Hapa Mwanza kuna universities, ndio? Najua kuna campus ya Tumaini, kuna university gani nyingine? Sauti, kuna university nyingine ipi? IFM, nyingine ipi? Ha? Haya, kuna colleges mbalimbali. Kuna university ama college ambayo inatoa somo linalosema namna ya kupata fedha? Hamna. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe usifungue chuo cha kuwafundisha watu namna ya kutengeneza fedha? Si uhitaji upo? Si ndio? Sasa leo nitakupa dodoso kama alivyosema Max kwamba hatuwezi kufundisha kila kitu. Lakini leo nitakupa changamoto kidogo tu katika dakika 10 zilizobaki ili uende kuifanyia kazi. Namba 1, kwamba tuna the way unatengeneza fedha ni kwa fedha ni pale ambapo unatoa jibu, unatoa jawabu. Yaani mahali ambapo kuna changamoto, ukisolve ile changamoto unapata nini? Fedha. Kwa hiyo mwanaume mwenye miaka 18 na zaidi akiniambia hana fedha, maana yake mimi ninaelewa kwamba hakuna jibu katika jamii unalolitoa. Unanielewa? Unaposema mwalimu sina fedha, maana yake ni kwamba jamii inayokuzunguka, matatizo na changamoto walionayo, wewe huna jibu kwa ile jamii. Kwa sababu ukitatua changamoto watu wanakupa nini? Fedha. Jambo ile pale, jambo wanatengeneza juice, so wanatatua changamoto, tunawapa nini? Fedha. Aliyetengeneza hii mic ametatua changamoto, tunampa nini? Fedha. Watu wa media tulionao humo ndani wanatatua changamoto, tunawapa nini? Fedha. Kwa hiyo ukitaka kupata fedha, mwambie mwanaume mwenzako tatua changamoto. Mwambie tatua changamoto. Na unapopata fedha, ukipokea tu ile fedha, unaanza kuitumia. Kwa nini? Tunatumia fedha kutatua changamoto zetu. Nimekuja hapa kwa ndege kwa maana nimelipa nini? Fedha, wakanipa usafiri. Nimetembea kwa gari na tuko natumia usafiri, ninatoa fedha, ninapata nini? Usafiri. Sasa ili uwe na fedha, lazima changamoto unazozitatua ziwe nyingi kuliko zile za kwako. Hello?
Kama wewe changamoto zako sijui una changamoto za kiasi gani. Mimi kwa mwezi matumizi yangu kwa mwezi yani ni kinani sana ni milioni 3, mimi na familia yangu of course. Milioni 3. Kwa hiyo nina changamoto ambazo zinahitaji milioni 3 kwa mwezi ili niweze kuishi vizuri. Sasa ili niweze kuwa na fedha lazima nitatue changamoto zaidi ya milioni 3. Yaani zenye thamani ya zaidi ya milioni 3. Ukitatua changamoto ndogo kuliko milioni 3 unaingia kwenye shida. Kwa hiyo lazima ukisema unataka kutengeneza fedha, unataka kutengeneza uchumi wako kama mwanaume, lazima utatue changamoto. Na wakati unatatua changamoto, hakikisha hu compromise afya yako ya mwili, nafsi na roho. Mwili, nafsi na nini? Na roho. Sasa hatua ya kwanza ama dodoso la kwanza, wakati unatengeneza fedha, cha kwanza kabisa mwanaume napenda nikukumbushe, jenga jina lako. Mwanaume fanya nini? Jenga jina lako. Utalinda, utajenga na kulinda jina lako. Hakuna mahali ambapo utaweza kwenda kama utaharibu jina lako. Hello? Max amezungumza hapo, anasema kwamba mtoto anapozaliwa wa kiume inafanyika sherehe. Mimi nakumbuka baada ya kurudi toka Uingereza, nina mtoto mmoja tu wa kiume, baba alifanya sherehe, akasema tunamkaribisha mtoto wa kiume kwenye familia ya nani? Ya Kyara. Akamwambia baba nina mtoto wa kike, akasema lakini huyo sio wetu huyo. Sasa mtoto akasema Timo tunamkaribisha huyu wa kiume. Mmoja wa mabinti ambao nimewalea pale nyumbani mwaka juzi aliolewa, ni binti nimekalea tangu mpaka sekondari. Kama kuja kakachumbiwa, kaka naolewa, siku anaolewa yani nilikuwa najisikia vibaya kama alikuwa anasema Max anazungumza anasema yani kama najisikia huyu jamaa anakuja anachukua mtoto wangu, yani nilikuwa namuona yani unafurahia lakini ufurahi yani. Kwa sababu kanabadilika sasa kutoka seve anakwenda kuwa Mrs. So and so. Alafu eti akitaka kuja kwetu lazima aombe ruhusa akuja nyumbani kwetu yani. Anasema baba wamesema nisifikie kwenu, nifikie kwa wakwe. Ah, pumbavu yani. Lakini si ndio ukweli? Si ndio hivyo? Mama mkwe nikaa nalalamika kwa mama mkwe wangu, asema sasa ujue na sisi tulikuwa tunajisikia ulivyomchukua Irene wetu. Nikasema hivi kuna nilikuwa nasikia hivi. Nikasema ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jina. Mwanaume, linda kwa hasira jina lako. Kuna mambo hutafanya kwa sababu unalinda jina lako. Kuna dili hutapiga kwa sababu unalinda nini? Jina lako. Kuna watu hutakuwa karibu nao kwa sababu unalinda nini? Jina lako. Yaani unataka mahali, ikifika mahali wanataja jina lako, linamaanisha kitu. Hello? Kuna majina ukiyataja milango inafunguka. Yapo majina ukiyasema milango inafanya nini? Inafunguka. Nakumbuka hata nimemaliza chuo niko nafundisha shule ya vidudu ya mama, nikiwa natafuta kazi, unapewa kikaratasi kimeandikwa nini, unakwenda na kile kikaratasi kwa mtu. Kile kikaratasi ni kama referral ya mtu fulani kwamba mimi ni fulani, naomba msaidie huyu kijana. Yaani unaenda kwa jina la mtu mwingine. Wewe uko hapa mjini unapata tabu kwa sababu babako hana jina. Hello? Babako hana jina, hakutengeneza jina. Alafu na wewe uko huko tu. Manake watoto wako nao watakuwa kama wewe. Watakuwa hapo hapo. Na wajukuu zako watakuwa wapo hapo. Mwanaume, tengeneza jina. Na unatengenezaje jina? Cha kwanza unafanya ulichokisema. Na unasema utakachoweza kufanya. Yaani ukishasema nitafanya, nikimwambia Max ninakuja, ninakuja. Hata ikibidi nitumie zaidi fedha mfukoni, nifanye nini, nikishasema nitafanya, ninafanya. Manake nini? Kwamba watu wanajua Timo akishasema yes ni yes. Akisema no ni no. Akisema sikufanya, manake hajafanya. Mwanaume, tengeneza jina lako. Alafu ukishalitengeneza, linda jina lako kwa wivu na hasira kwamba mimi ili jina langu unajua wengine hapa jina letu linafungua mlango wa nyumbani tu. Umefika usiku saa 4, nani fulani? Ndo anafungua jina basi. Hata mlango wa jirani haufunguki. Bwana wewe usije huku. Usiishie kufungua mlango wa nyumbani tu. Hebu fungua milango zaidi. Na zaidi sana uwasaidie watu wengine wafungue milango yao kwa jina lako.
Kwa sababu unajenga. Si ndio Wakristo tunasema kwa jina la Yesu simama uende, si ndio? Huyu Yesu ameishi miaka 2000 iliyopita. Huenda hata amesahau alishawahi kuishi. 2000 years ago aliishi, akaishi maisha ambayo yalikuwa na mfano, akafa kwa niaba yetu, si ndio imani inavyotufundisha hivyo? Akawa kielelezo kwa ajili yetu, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti ifanye nini? Linapigwa. Jina lako litafungua milango gani? Jina lako likitamkwa litasababisha utatuzi wa matatizo ya nani na kwa sababu gani? Mungu atusaidie sana. Na namba 2, utajenga system ama tunaita mfumo. Pesa inahitaji mfumo. Pesa sio bahati mbaya. Pesa haiji kwa maombi na kuwekewa mikono, hapana. Utapigwa sana. Watakuibia sana waganga wa kienyeji wanaojiita manabii. Nisameni manabii wa kweli. Watakuibia sana, utalishwa keki nyingi, utakunywa mafuta sana, lakini I'm telling you, fedha inafuata system, inafuata mfumo. Huna mfumo, pesa haiji ng'o. Okay, ukishatengeneza mfumo basi wakakuombee ili kwamba ule mfumo uweze kupitisha sasa hizo fedha. Lakini huna mfumo, huna mpangilio, huna chochote, alafu unataka fedha ije tu, ni uongo. Mfumo wa aina gani? Sasa kuna aina mbili, na tumesema tunadodosa tu, kuna aina mbili. Ya kwanza tunaita ni active income, nyingine inaitwa ni passive income. Active income ni ile ambayo unafanya kazi, unauza muda wako, unapata pesa. Si ndio? Kama umeajiriwa unauza muda wako, unapata nini? Fedha. Kama umejiajiri unauza muda wako, unapata nini? Pesa. Hiyo inaitwa ni active income. Ukiacha kufanya na pesa inafanya nini? Hiyo ni nzuri ukiwa uko chini ya 50. Miaka 20 mpaka unakwenda 30, 40, hiyo ni nzuri. Lakini ukishaanza kugonga 40, hii si nzuri. Unatakiwa uende kwenye next stage ambayo ni passive income. Passive income ni kipato kinaingia wakati wewe haufanyi kazi. Kwamba ulishatengeneza mtandao, ulishatengeneza mfumo, ule mfumo unafanya nini? Unatengeneza fedha yako. Mitandao iko aina nyingi, hatuna muda kuongelea sana, wakati mwingine unaweza kukaa tukaongelea tu hiyo passive income. Mojawapo ni kuwa na nyumba ya kupanga. Nyingine ni kununua hisa. Nyingine ni kununua kuweka kwenye bondi za serikali. Nyingine ni kuweka UTT. Kuna mifumo mingi tu, yani wa chini kabisa ni UTT ambayo inakupa 1% kila mwezi kwa fedha unaweka mle. Lakini wewe ukipata 100,000 unakula yote. Si ndio? Una akili. Una nini? Mwambie mwenzako pata akili. Ukipata 100,000 usile yote. Biblia inazungumza kwamba jifunzeni kwa watu wadogo sana kama wadudu, huwa wanaweka kwa ajili ya nini? Kipindi cha njaa. Unapata 100,000, igawani katika mafungu. Kuna 10% unaweka kwa ajili ya uwekezaji, 10% kwa ajili ya siku ya mvua, 10% kwa ajili ya uwekezaji. Tumia angalau 60%. Anyway, kwenye upande wa active income kuna biashara, kuna kuajiriwa, alafu kuna biashara. Inashangaza sana jinsi ambavyo tunadharau biashara ndogo ndogo. Lakini biashara ndogo ndogo, Mwanza una watu wangapi? Mji wa Mwanza una watu wangapi? Hatujui. 3.6, asante mheshimiwa mbunge. Kuna watu milioni 3.6, si ndio? Ukipata shilingi, ukatengeneza product, ukatengeneza kitu cha kuwauzia 10% tu ya milioni 3.6. 10% ya milioni 3.6 ni watu wangapi? 360,000, tuseme watu 300,000. Ukawa na kakitu kadogo tu kakuwafikia watu 300,000, ambako faida yake let's say ni shilingi 10. Hiyo ni shilingi ngapi? Milioni 3.
Nilivutiwa sana na taarifa moja mwaka 2013 wakati ninajifikiria nifanye nini, na nikaniingiza kwenye biashara ya maji. Mimi na rafiki zangu wachache tumeingia, tunatengeneza maji tunauza pale Dar es Salaam. Mwaka 2013 kulikuwa na taarifa ilitoka kwamba Mheshimiwa Mengi by then maji yale ya lita 1.5 tu, yale maji ya lita 1.5 tu yale, alikuwa 2013 alikuwa nauza zaidi ya zile chupa zile zaidi ya milioni 1 kwa siku kwa Dar es Salaam peke yake, kwa mzunguko wake pale Dar es Salaam, ambayo sasa ile milioni 1, maji milioni 1, zile chupa milioni 1, hata kama alikuwa anatengeneza shilingi 10 kwa siku, manake ni milioni 10 kwa siku kama maji tu. Ndio maana unakuta wafanyabiashara wakubwa wanatengeneza chapati. Hello. Wanatengeneza viberiti. Simuona viberiti za wafanyabiashara wakubwa? Viberiti. Wanatengeneza vitu vidogo vidogo. Sasa unajiuliza, huyu anatengeneza kiberiti anauza shilingi 100, ana cha nini? Mbona ujinga huu? Mjinga ni wewe. Hello. Wajinga ndio misemo hiyo. Wajinga ndio. Tukaamua na marafiki zangu tutengeneze biashara ya maji. Mji wa Dar es Salaam una watu karibia milioni 6. Watu milioni 6 hao wanakadiriwa kutumiwa maji ya kunywa kwa siku sio chini ya lita 1. Kwa hizo ni lita milioni 6 kwa siku zinatumika katika mji wa Dar es Salaam. Tukasema kama Mungu aishivyo na sisi watu watakunywa maji hawa. Lazima watu wanywe maji yetu. Kaingia kwenye kinyang'anyiro. Huu ni mwaka wa 3. Kuna kahela kanaingia. Mimi niko huku, hela inaingia. Hello. Kwa hiyo lazima mwanaume utengeneze mifumo ambayo itatengeneza fedha. Kwa hiyo inaweza kuwa ni quantity, inaweza kuwa ni quality, alafu inaweza kuwa ni uniqueness, ule upekee wa kile kitu unachotengeneza. Lakini angalia ni kitu gani unafanya, na usifanye biashara ya mapenzi. Unajua biashara ya mapenzi ni nini? Una kitu unakipenda, unasema mimi nafanya hii kwa sababu mimi napenda kweli mambo ya magazeti, kwa hiyo ngoja nifanye magazeti. Wewe no. Fanya biashara kwa sababu kuna biashara unafanya ili upate fedha, full stop. Kuna biashara unafanya kwa sababu ndio wito wako kuwatumikia watu. Mimi sina wito wa kuwanywesha watu maji. Wewe unywe maji usinywe ni juu yako, shauri yako. Lakini mimi nataka nitengeneze fedha ili nipe muda wa kufanya kile ambacho nina wito nacho. Ndio maana nikaingia biashara ya maji. Lakini wapo watu kama Water Aid, wao wana wito wa kusaidia watu wapate kunywa maji safi. Kwa hiyo wanafanya. Hello? Kwa hiyo tunaelewana hapo kwamba ni mwanaume utatengeneza jina, mwanaume utatengeneza mfumo wa kuweza kuingiza fedha zako. Lakini baada ya kutengeneza mifumo, labda kwa kifupi tu kwa dakika moja niongee hili. Usisahau afya yako. Siku afya yako ikiharibika ndipo utagundua kwamba hakuna mtu anayekujali zaidi labda ya mke wako. Na hata mke wako baada ya muda akiona huwezi kutimiza majukumu yako ya kifedha na ya kitandani, ataanza kufikiria kivingine, si ndio? Hello? Jamani, tuko wanaume humu, kasoro wanawake wachache kule ambao ni maspies. Tunza afya yako. Wakati uko kwenye process ya kutengeneza mfumo, usidharau afya yako. Tunza afya yako. Kula vizuri. Namba 1 ni chakula. Namba 2 mapumziko. System ambayo tunaisoma katika maandiko is very simple. Kwamba katika masaa 24, masaa 8 lala. Hello? Katika masaa 24, masaa 8 lala, unabakia na masaa 16. Unafanyia nini wewe mwanaume? Unasema nilale masaa 8, mbona ni mengi? Masaa 16 yaliyobaki hayo mengi mno. Mengi. Masaa 8 lala, masaa 16 dili nayo. Katika wiki ya siku 7, siku moja pumzika. Nilikuwa naangalia wanaume wale walioko pale. Tuna wanaume wenzetu wako pale juu wanapiga mzigo leo Jumapili, wameninginia katika mascaffold. Sasa sijajua kama kesho watapumzika ama nini, lakini ni wanaume wenzetu, si ndio? Kazi hatarishi kweli kweli. Alafu most of them unakuta kwamba wakishapata ile pesa inatumika yote.
Mapumziko. Katika masaa 24, masaa 8 lala. Katika wiki moja masaa 7, katika wiki moja siku moja pumzika. Katika mwaka mzima wiki 3 mpaka 4 lazima upumzike. Mimi na mke wangu tumejiwekea niite nini, mfumo kwamba kila mwezi tunatenga 10% ya kipato chetu. Mwisho wa mwaka tunaenda kuitafuna mahali.
Kuna dakika 2 mwalimu.
Thank you. Asante. Mwisho wa mwaka tunaenda kuitafuna hiyo hela mahali na tunaitafuna yote. Hiyo hatumpi mtu, hatumpi maskini, hatutoe kanisani, tunaitafuna yote. Ikitosha kwenda Ufaransa, tunaenda Ufaransa. Ikitosha kwenda London, tunaenda London. Ikitosha kwenda Dubai, tunakwenda Dubai. Fedha ya kusaidia maskini ipo 10% nyingine. Lakini fedha ya sisi kujidai nayo ipo. Wanaume mara nyingi sana tuko tayari kusaidia watu wengine, tuko tayari kuwa empower wengine, lakini sisi wenyewe hatujiangalii. Mimi nina pea tatu, hii ni mojawapo, pea tatu za viatu. Tatu tu. Kwa sababu tunanunua viatu kwa sababu ya uhitaji. Mke wangu viatu, yeye. Lundo, dawa. Ukija kwenye kabati la dawa pale nyumbani, mimi nina Panadol tu. Lakini sasa mke wangu dawa za kila aina ziko pale. Kuna siku mimi huwa na tabia, kila nikioga ninafua chupi. Kila nikiingia kuoga nafanya nini? Wanaume mbona mnaniangalia kama? Kwani hamvai chupi? Hamfui chupi nyinyi? Wanaume hamfui chupi eh? Tuanze kwa cheki, tuakague. Max tuanze kukagua. Sasa kila nikiingia bafuni kuoga nafanya nini? Naingia na chupi yangu ninaifua, ninaianika. Sitaki.
Yani mwalimu, wao wanafikiri boxer sio chupi. Kwa hiyo wanasema ni boxer sio chupi, hatuvai chupi.
Sasa ngoja, Boxer inakuwa kama kakaptura hivi.
Ndio.
Mimi sivagi boxer, navaa chupi. Jamani, hakuna chupi za kiume?
Zipo.
Hamna chupi za kiume? Si zipo chupi za kiume? Boxer ninavaa nikienda swimming. Nikienda naenda swimming navaa boxer. Na hata actually sijanunua mimi, mke wangu ndo ananunua. Lakini ninavaa chupi. Ene chupi boxer nafua. Sasa nina tabia, point yangu ni hii. Nilikuwa sabuni yoyote nitakayoikuta pale ndio nayofanyaje? Nafulia. Sasa mke wangu kwa miaka mingi akawa analalamika, Timo, kwa nini unafulia sabuni yangu? Timo, kwa nini unafulia sabuni yangu? Mpaka siku moja akanituma kwa rafiki yake nipitie kununua hiyo sabuni. Nikakuta sabuni ni 80,000. Nikamwambia umekosea, ni 8,000. Anasema no. 80,000 hii sabuni inaongea. Kumbe wanawake wenzetu kuna sabuni ya uso, kuna sabuni ya mwili, kuna sabuni ya huku, kuna sabuni ya kila, kuna mafuta ya uso, kuna mafuta ya hiki. Taulo, mimi taulo hii nitafutia hapa, nitafutia hapa, nitafutia huku, nitafutia miguu na nikiwa na makamasi nitatoa hiyo hiyo alafu nitafutia tena. Wenzetu wako hivyo. Kuna ana taulo sasa yeye anasema usiguse taulo zangu kwa sababu ana taulo ya uso, ana taulo ya mwili, ana taulo ya huku. Yaani vitaulo viko mbalimbali. Anasema vya nini? Si ni jasho tu. Unaona? Unaona wenzetu wanavyojitunza. Ndio maana wanaishi kuliko sisi. Hello? Haya. Asante mwalimu.
Wow. Hapana, haitoshi, haitoshi.